Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mambo vipi? Jina langu ni Shafida Honest kutokea Shafii TV Online. Bana, leo tuko live na exclusive interview na BlackDevils, mmoja kati ya kundi la dance ambalo linafanya vizuri kutokea Nachingwea. Tutapiga nao story, watajitambulisha na wataongea vingi ambavyo yawezekana tulikuwa hatuvifahamu. Bana, hawa jamaa tumewatafuta kwa muda mrefu sana tufanye nao mahojiano, lakini leo tumewapata hapa stendi ya zamani kwenye uzinduzi wa gari za Navil. Bana, nitapiga naye story mmoja mmoja na kila mmoja atatueleza mengi kuhusiana na hili kundi. Bana, inakuwaje mzee?
Kama kawaida. Vipi baba?
Unyama kama kawa.
Kama kawaida.
Bana, kwanza kwa kujitambulisha kwa watu ambao wanatuangalia, majina yako unaitwa nani? Na kwa nini kwanza uliamua kuchagua kazi ya udensa?
Nimeamua kuchagua kazi ya udensa kwa sababu najua kuchekesha na hiki ni kipaji changu.
Ndio.
Ni kwamba ni asilia. Ndio maana nimeamua niwe dancer comedy Nachingwea.
Okay, kundi lenu kwanza, tuanzie kwenye kundi lenu linaitwaje? Kwa sababu tukiona of course tumeona kwenye event nyingi unakuwepo wewe pamoja na Kosi. Tuanzie kwenye kundi lenu la dancers linaitwaje?
Tunaitwa Black Devil. Black Devil.
Black Devil. Kwa nini Black Devil?
Kwa sababu ni mashetani weusi.
Mashetani weusi, au sio?
Ndio.
MariaRosa, mmekuwa watu ambao mnajitoa sana kwenye event nyingi za hapa Nachingwea. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, siri ya mafanikio hapo kidogo itakuwa
Ninachokimaanisha, kuna madensa wengi hapa Nachingwea lakini hatuwaoni kwenye event tofauti tofauti ukilinganisha na Black Devils. So kwa nini Black Devils na sio crew zingine za dancers?
Kwa nini Black Devil?
Yeah.
Kwa nini Black Devil? Sisi ni wanasanaa na wachekeshaji pia. Ndio maana tuna dance na tunachekesha.
Kwa nini uliamua kujiita MariaRosa? Kwanza tuanzie hapo. Na utuambie pia majina yako ya NIDA ambayo wazazi wako walikupatia ili tuendelee pia na backstory ambayo uko nyuma ambazo ulizipitia pia.
Mimi ukiacha jina la MariaRosa, jina langu ninaitwa Mohamed Hamisi Abdalla.
Yeah.
Hilo ndio jina la dini.
Story ya kuanzisha Black Devils. Wakati wa mwanzo tulikuona MariaRosa peke yake, lakini tukaona pia uko na Kosi. Nani aliyokutanisha MariaRosa pamoja na Kosi kwenye crew ya Black Devils?
Aliyetukutanisha sisi ni MC anajulikana, ni MC Chidaba, anapatikana Kilimani Hewa pale.
Ndio.
Ndio aliyotukutanisha sisi mpaka tukakutana bwana Kosi, tukaungana tukawa pamoja.
Umemtaja MC Chidaba, moja kati ya MC ambao wanafanya vizuri kutokea Nachingwea. MC Chidaba kwako ni mtu wa aina gani? Au kwa Black Devils ni mtu wa aina gani?
Tunaweza tukasema kama ni meneja, lakini na yeye naye alikuwepo kwenye mambo haya kwa sababu haya mambo anayajua yeye, ndio hizi mambo ameshawahi kuyafanya, na sisi akatufundisha kitu akatupa kitu, na sisi tukawa tunafanya kitu akaangukia kwenye UMC, yani mpaka akawa MC na Chingwea mzima.
Okay, umesema MC Chidaba ana play part kama manager. Ni manager wa maandishi, it means mikataba, au ni manager tu ambaye ana support crew ya Black Devils?
Yeye ni manager, ana support crew ya Black Devil.
Yeah.
Ana support yani Black Devil.
Kwa mara ya kwanza MariaRosa anaingia rasmi kwenye udensa. Wazazi walilipokeaje?
Wazazi wangu walilipokea vizuri kwa sababu yeye ndio Chidaba alionitoa na Mpemba nileta hapa Nachingwea.
Okay, kumbe homeland ni na Mpemba au sio? Okay, sawa. Sasa MariaRosa, kuna washikaji ambao wanavimba sana maeneo ambako wamezaliwa. Umetuambia unatokea na Mpemba. Vipi support ya wana Mpemba kwenye Black Devils?
Support yake sio kubwa sana kwa sababu wanachokifanya nahisi hawapendi wanakijiji.
Ndio.
Wananidharau, wanaona hizi kazi ninazofanya kwamba kama shoga fulani hivi, kumbe haya mambo yametoka mbali.
Umeshawahi kualikwa kwenye show na Mpemba?
Nimewahi kualikwa, nimewahi kwenda sana. Lakini sio kwamba niambiwe MariaRosa leo tunakutaka hapa na Mpemba uje kufanya show.
Ndio.
Yaani kwamba naenda akiwa na kazi Chidaba ananipigia simu, ananiambia dogo twende kanisupport. Kwamba nikitoka ananipa yeye.
Sio wao. Na wakubali yani.
Okay. Amini MariaRosa, kazi ya udensa ni kazi kubwa na ni kazi ambayo watu wengi inawapatia kipato. Mmeshawahi amini kuwaza kufungua mitandao ya kijamii ya Black Devils? Kwa sababu mimi ni moja kati ya shabiki yenu namba moja na wafuatilia sana by the way. Sasa nikiingia kwenye mitandao ya kijamii amini sioni Black Devils. Vipi kuhusiana na amini management, mlishawahi kumshirikisha MC Chidaba kuhusiana na hili swala?
Hatujawahi kumshirikisha kwa sababu kila mtu anakuwa na kazi zake, majukumu. Kama Bwana Cosmas yuko stesheni ananyoa nyoa, mimi ni kazi tu za mtaani mtaani, tukikutana kama hivi bwana, siku moja tukufanya mazoezi, tunafanya mazoezi, tunafanya kitu na kitu kinaeleweka. Kwa sababu hatuna ukaribu sana wa meneja wetu.
Okay. Amini bana MC Chidaba nafikiri atakuwa anaona hii exclusive interview. Amini vijana wake wanatamani wafungue akaunti za amini mitandao ya kijamii za amini Black Devils kwa sababu dancer amini ni ajira kubwa sana. Tumepiga naye story MariaRosa, ametujuza mengi, lakini sasa amini tutaenda kupiga naye story Kosi ambaye ni moja kati ya amini dancers kutokea kwenye hii crew ya Devil Dancer. Inakuwaje mzee baba?
Ese mambo poa.
Kama kaa?
Kama kaa.
Bana, kwa majina yako watu ambao wanatufuatilia wangetamani wafahamu majina yako, lakini jina ambalo unalitumia amini kwenye hii crew ya Devil Dancers.
Ya bwana anaitwa Cosmas Rafael Hampton Mlope.
Ndio.
Ya.
Amini jina ambalo unalitumia kwenye hii crew au ni hilo hilo Kosi?
Ni hivyo hivyo Costa Dancer au Costa.
Ndio. Okay. Amini tumepiga naye story MariaRosa, ametuambia kwa ufupi story yenu. Kwa upande wako wazazi walipokuja kugundua kuwa amini unaingia rasmi kwenye udensa, walilipokeaje kwanza?
Bwana nilipokea fresh kwa sababu nimeanza tokea shule ya msingi na dansi, na kuja nyumbani nabadilisha nguo, najua bwana huyu mwenetu anaenda kwenye kazi yake kucheza. Kwa hiyo walichukulia hili swala wakaona tu kama kawaida, kwa sababu nimeanza mpaka shuleni. Wakaona tu kawaida, kwa hiyo nikawa nalifanya mpaka kufikia leo hivi.
Ule ubunifu ambao mnaufanya mkiwa amini kwenye stage tofauti tofauti, amini huwa unachukua muda gani kufanya zoezi?
Bwana, tunachukua kama muda wa lisali moja hivi kufanya zoezi ama nyimbo moja ama mbili.
Mmeshawahi kupigiwa simu na msanii amini ambaye mmeshafanya kazi yake kwenye mtandao au hata kuwa text amini kuwatafuta, kwa sababu ni watu ambao mna support sana?
Ya, tumewahi.
Msanii gani?
Kuna Izemani, ya, kuna Manifongo naye tumewahi kufanya nao kazi, ila sio kazi zile ambazo za kupeleka da.
Ndio.
Ila wakija kwa Nachingwea huku, kama wanakuja huku wanakuja kufanya show, tunajumuika nao sisi tunafanya nao show.
I mean, MC Chidaba ni I mean, manager lakini pia ni supporter mkubwa wa I mean, Red Devils. Ukipata fursa ya kumshauri MC Chidaba, ungetamani aongeze kitu gani kwenye I mean, hii crew yenu?
Bwana, kwa MC Chidaba kama niseme mdhamini wetu au niseme manager wetu, management.
Yeah.
Nilipenda tu hizi clip au anazituma mitandaoni kwa sana sana watu waweze kuziona kwa wakati, hizi tuweze kufanya kazi kwa wakati na sisi.
Mkikutana na watu ambao wanawaclash, wanawadharau, of course wanaidharau pia Lady Devils, mnamwambia nini kwamba washikaji wanazingua vitu kama hivyo, wakati watu wengi I mean, wanapendi mashavu ya udensa?
Ya, mara pengi tunamwambia, anasema kwa sababu nyinyi mnajua, endeleeni kufanya kazi na yupo mtu ambaye anawasumbua.
Yeah. Kosi, ukiachana na kazi ya udensa, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Nanyoa, natoboa sikio na sokota las pia. Ya, kiufupi niko saluni.
Ndio.
Ya.
Mtu sasa amekuja anataka watenganishe kati ya MariaRosa na Kosi. Aweke fedha kiasi gani ili aweze kukutenganisha wewe amini pamoja na MariaRosa?
Kwa kweli haitowezekana kututenganisha mimi na MariaRosa mtu wote.
Shafii TV sasa tumekuja na kibunda. Bana Kosi, kibunda hichi hapa bwana, kama vipi? Achana na amini MC Chidaba, achana na MariaRosa. Tuweke dau la shilingi ngapi yani?
I say, siwezi kusema dau kwa sababu MariaRosa nampenda na MariaRosa pia mimi ananipenda. Kwa hiyo kutengana haraka haraka na tushaweka kila kitu pale unini udhamini, kuna meneja wetu MC Chidaba. Kwa hiyo MC Chidaba hata kama tunamwambia bwana tunatengana leo, ataona kitu ambacho hatujafanya fair.
Ndio.
Ameshatuzoea sana. Wanaye toka watu toka muda mrefu.
Tumeona crew nyingi za madensa pamoja na wasanii huwa wanavimba sana, especially mitaa ambayo wamezaliwa. Kwa mfano MariaRosa, amini Nachingwea ni homeland, lakini pia wewe vile vile. Unawaambia nini wasanii au madensa ambao wanavimba sana wakiwa maeneo yao ambayo wamezaliwa?
Bwana, nawaambia tu wasanii wenzangu kwanza wapunguze mawazo, alafu wafanye kazi ambaye wanaifanya.
Ndio.
Yeah.
Wasio na mapepe mapepe, kazi tufanye, hela ipo. Kama tujajulikana leo, zipo siku zijazo ambazo tutajulikana sisi, tutafanya vizuri.
Kosi kama Kosi, upo kwenye mitandao ya kijamii, yani sasa hivi nikitoka nataka niamini nikutafute Kosi kwenye Instagram, wapi, TikTok, vipi unapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, mitandao ya kijamii ipo.
Ndiyo.
Unaweza kuandika tu Cosmas au MariaRosa au Black Devil, unaweza kutupata kwa wakati.
Okay. Kwa kumalizia, labda amini wana Nachingwea wangetamani wafahamu kutoka kwenye Black Devils, lakini pia Shafii TV hatujawauliza amini Kosi, lakini amini hatujamuuliza MariaRosa.
Ya, bwana hapo kiukweli kwanza nimependa. Yani sijawaza kama leo ningekutana na watu kama nyinyi mkanihoji hivi, nikawapeni vitu kama hivi na nyinyi mkatupa habari vitu kama hivi, na ndio maana Chidaba anatuambia tufanye kazi. Fanyeni kazi ndugu zangu, ipo siku watakuja watu kama watu wazito wakuja kuwahoji, mtapata vitu fulani vya kuviongea hapo kama hivyo Shafii TV, kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema tufanye nini, ila si wenyewe tu tuweke juhudi mbele ili tufanye kazi, tuweze kuonekana na watu, tuende mbele.
Okay, kwa kumalizia labda amini mtu ambaye angetamani kualika kwenye events, tungetamani pia mtaje namba zenu za simu au namba za simu pia kama za manager, amini zipo kichwani. It means mtu akipiga simu anamhitaji amini MariaRosa, anamhitaji Kosi, lakini anamhitaji manager MC Chidaba, anaweza akawapata kiurahisi ukiachana na mitandao ya kijamii.
Ya. Kitupata sisi lazima uanze kukutana na meneja kwanza, alafu meneja yeye ndo awasiliane na sisi atuambie kama kuna kazi, tunaenda kufanya kazi.
Sasa labda mawasiliano, tungetamani labda utaje mawasiliano ambayo amini mtazamaji ambaye anatufuatilia au mtu yeyote ambaye ana event angetamani awapate Black Devils pamoja na amini manager MC Chidaba. Bana, MariaRosa pamoja na Kosi watataka kututajia namba ya simu ambayo wao amini watakuwa wanapatikana. It means ukimuhitaji MariaRosa, ukimuhitaji Kosi, amini ukimuhitaji MC Chidaba kama manager, naomba uwatajie watazamaji ambao wanatufuatilia muda huu.
Ya, bwana samahani kidogo kwa sababu namba zenyewe nilikuwa sijazimaki.
Sawa.
Ya, bwana namba za simu ni hizi hapo, ni 06 72 08 38 9 9.
Bana, Kosi ametaja namba ya simu, lakini sisi tutakuwekea namba ya simu kwenye description, itakuwa inapita hapo chini, nafikiri utakuwa unaiona chini ya video hii. Kama unamhitaji Kosi, MariaRosa pamoja na Black Devils utawapata. Lakini Shafii TV ni mashabiki namba 1 wa hawa washikaji, lakini pia wamemtaja MC Chidaba, moja kati ya ma MC wakali na wakubwa kutokea Nachingwea. Binafsi tunamu-appreciate, lakini Shafii TV tunamu-appreciate. Ukiwa na kazi yako unamtaka MC mkali, hakikisha unamcheki MC Chidaba kwa hiyo namba ambayo inapita hapa chini na namba ambayo amini ameitaja Cosmas. Jina langu ni Shafii Da Honest kutokea Shafii TV Online. Hakikisha una subscribe kupitia Shafii TV, amini hautopitwa na updates zote. Lakini amini tupo kwenye grocery ambayo inafanya vizuri, inapatikana stendi ya zamani, amini panafahamika kwa jina la Pelamio, near lest na Pelamio. Ukifika hapa utakunywa kila kitu ambacho unakihitaji, amini kwa bei nafuu. Behind the camera tuko na Sodawaya Official, anahakikisha kila kitu kinakuwa fresh. Bana washikaji, asante sana na good time.
Bwana poa sana.
Haina noma.
Ya, tupige story.
Bana MariaRosa na cha kumalizia hapa.
Kingine cha kumalizia, tunaomba support. Watu wakiwa wanatuona mtandaoni, tunataka support ili tuende mbali. Tunaomba support yenu na hao wengine wanaotuangalia kama wanatusikia baadaye, watu tunaomba support yao, wasitutupe mkono yani, ili watusaidie.
Bana kubwa MariaRosa pia ameomba support, lakini sisi pia kama Shafii TV kazi yetu kubwa bwana ni kuinua vipaji vya Nachingwea pamoja na maeneo tofauti tofauti. Tutahakikisha pia tunaendelea kuwashika mkono, lakini clip nyingi ambazo MariaRosa na Kosi zipo pia kupitia YouTube channel yetu. Kuna show nyingi ambazo walikuwa wamezifanya Kilimani Hewa, show ambayo ya uzinduzi wa amini Halotel Shop ipo kwenye YouTube channel yetu pia. So endelea kuwa support, lakini pia endelea kuisupport Shafii TV. Updates nyingi za Amini Black Devils zipo huko. Big shout out na mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.
Anatazama mbele. Yule Somanga hiyo namna ananyanyukia kidogo pale na ngulugulu chini, atokee hivi kwa juu. Huyo ngatue ngatue ngatue, makofi mengi na vigere.